Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, leo nina tafakuri. Baada ya muda mchache tunataraji kumaliza mwaka 2025 na kuingia mwaka 2026 insha Allah. Kumekuwa na desturi duniani kote, watu wengi kupenda kusherehekea na kufurahikia mwaka unapopinduka na mwaka unapomalizika. Lakini wakati huo tumesahau jambo moja. Kila mwaka unapopinduka, kila mwaka unapomalizika, kila mwaka unapokwisha, ndio tunasogelea zaidi umauti na makaburi yetu kwa ujumla. Mwanawachuoni mmoja anasema, inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin mada yudni min al ajali, hakika ya sisi siku zote tuna tabia ya kufurahikia tunapoyakata masiku, lakini tumesahau ya kuwa kila tunapomaliza siku ndiyo kwanza tunasogelea umauti na ahadi zetu za kuondoka duniani na makaburi yetu kwa ujumla. Kuisha kwa mwaka kunapelekea namba za umri zetu kuongezeka, lakini uhai wetu kupungua. Wakati tunajiandaa kupiga baruti na shangwe na vigelegele, tukumbuke ya kuwa tunapiga stepu nyingine kusogelea umauti na makaburi yetu. Ni tafakuri pamoja na Sheikh Kishki nikiwa Marsabit. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.